Vijana wenzangu, hatuna Tanzania nyingine zaidi ya hii. Kuna mtu ana Tanzania nyingine zaidi ya hii? Kuna mtu hapa ana Kariakoo nyingine zaidi ya hii? Kuna mtu hapa ana Ilala nyingine zaidi ya hii? Katika vitu ambavyo tuna wajibu, na hii sio optional, sio mbadala, tuna wajibu kuvitunza na kuvienzi, ni tunu ya amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu ya Tanzania. Sasa kwa sababu wengi ambao ni rahisi kurubunika ni sisi wa umri huu, maanake huu umri ni umri wa kujaribu jaribu, tunataka kujaribu jaribu mambo yote. Oktoba 29 sio siku ya majaribio. Oktoba 29 ni siku ya kufanya maamuzi ya kumleta tena Dr. Samia Suluhu Hassan atuongoze tena kwa miaka mingine mitano. Tusiwe vipofu. Tumeona kazi aliyofanya, sisi ndio wakwenda kumpa moyo na tulizo la moyo Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuwabebe na wenzetu Oktoba 29 tukapige kura kwa moyo mmoja, turudi nyumbani, tusubiri matokeo, tuendelee kuhamasisha mitaa yetu, vijiji vyetu, vitongoji, tudumishe amani. Bila ya amani hatuwezi kukaa hivi. Bila ya amani hatuwezi hata kufungua haya maduka na kufanya shughuli zetu. Mifano ipo mingi, mifano ipo hai, wenyewe mnashuhudia kwenye vyombo vya habari maeneo ambayo wamecheza na amani, hakuna kinachoendelea. Tusiwe sehemu ya historia hiyo ambayo sio njema. Kwa hiyo ndugu yangu Haji, mimi nitamani nitumie jukwaa hili la kusalimia, kwanza kukupongeza wewe, kukutakia heri nyingi wewe na mheshimiwa mbunge mtarajiwa, na kwamba vijana na kina mama na wazee wangu tuendelee kumwombea mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na ifikapo 29 Oktoba tuhamasishe watu wajitokeze kwa wingi kutimiza haki yao ya kidemokrasia ya kikatiba, wakapige kura kwa amani. Tuendelee na shughuli zetu zingine za nini, za kiuchumi na kijamii. Hapo vipi? Hapo vipi?